Tarehe 30 ya mwezi wa 11, nazungumzia siku ya Jumanne, Ali Kiba alifanikiwa kuongeza mwaka mmoja katika idadi ya miaka yake ya awali pale akaongeza mwaka mmoja. Kwa namna nyingine, Ali Kiba alikuwa na birthday yake siku hiyo. Na mastaa kadha wa kadha kupitia mitandao ya kijamii especially Instagram wametumia muda wao katika hali ya upendo kabisa, marafiki zake wa karibu, ndugu jamaa na marafiki katika kumtakia heri, ikiwa ni kawaida yetu kwamba mtu anapokuwa na jambo lake basi mtu bila hiana kabisa unatumia muda wako katika kumwombea heri na ishu nyingine kama hizo. Tukaona mastaa kadha wa kadha akiwemo mke wake ambaye ni Bi Amina, na ile posti unafahamu namna ambavyo iliwagusa watu wengi sana, kuonyesha kwamba Amina nowadays amekuwa na kipaumbele fulani hivi katika kumsapoti mpenzi wake huyo, ama katika kumwandika mengi sana mazuri ama kumposti ama tofauti na kipindi cha nyuma na ishu nyingine kama hizo. Sasa bana, kwa katika hali ya kuchelewa naye Madam Wema Sepetu amezua gumzo mara tu baada ya kumposti Ali Kiba. Naye japokuwa amechelewa, lakini ile posti yake watu wengi sana wameitafsiri kivingine vingine. Kwanza kabisa ni picha ambayo ameitumia. Wengi waliomuishi na kumposti Ali Kiba wametumia picha fulani hivi ambayo Ali Kiba mwenyewe ni mpya, alikuja kuipost kwenye Instagram page yake na kujiwishi. Watu wengi sana wameitumia picha hiyo, imezunguka, kila mmoja akitaka kumuishi basi anachukua ile picha na andika caption yake. Lakini Wema Sepetu jamani, ile picha tu kwanza ilianza gumzo kwamba umechelewa, alafu ukaona ili uwe tofauti na wenzio basi umwombe Ali Kiba picha mpya uweze kuposti. Jamani, Wema unapenda attention wewe. Sio maneno yangu, ni maneno ya watu ambao wamekuwa wakimdisi. Yaani wote wamewishi hawajazungumza, lakini Madam Wema Sepetu ndio maana mara nyingine anasemaga hivi, mimi sijui na nini jamani, kufanya wafanye wengine, lakini kifanya mimi tu tayari vidole nakuwa nanyoshewa. Lakini pia utata umezuka katika caption ambayo Sepetu, yani caption ambayo ameandika, utata umezuka sana na kujiuliza haya maneno ya kimahaba hivi imekuwaje wewe Madam Wema Sepetu? Ni lini urafiki ukawa deeply hivi mpaka kumwandikia mume wa mwenzio caption tashtiti kama hii? Lakini wengine wakasema kwamba kujikosha huko utafikiri Ali Kiba atajibu, hatojibu. Ikiwa ya mke wake tu ile aliwekewa tu alama ya kopa pale, hakuandika hata maneno mengi. Wewe kujikosha kote uko unafikiri Ali Kiba atakujibu? Asubutu, ngoja tuone itakavyokuwa. Na ni kweli mpaka sasa hivi Wema Sepetu hajajibiwa wala nini. Kuna wengine walitafsiri kwamba Wema anataka attention, kwamba imekuwaje wewe umechelewa kwa sababu gani na kwa nini uposti picha ya peke yako? Unaonekana kabisa hiyo ni mpya. Yani umeipata wapi by the way? Yani who are you by the way? Kwa hiyo watu wamemdisi sana Wema Sepetu kutokana na caption na post yake kwenda kwa Ali Kiba, huku akisema kwamba mimi akikomenti ama akikujibu huyo Ali Kiba basi mimi natembea bila nguo kutoka hapa sijui mpaka wapi. Wengine wakamsupport huyo jamaa akasema hata mimi jamani, kama kweli kama ni vipi safari ianzie Mbezi mpaka Kariakoo. Kwa watu wengi sana wamemchukulia ama wanamuona Ali Kiba ni mtu fulani hivi ambaye huwa wenzake wanajitahidi sana kumthamini, lakini ile kushow yani ile kuonyesha kwamba anathaminiwa na mtu fulani nami nimthamini ama nifanye nini, ni kitu ambacho watu wengi sana wanakitafsiri kwamba Ali Kiba hana. Na miongoni mwa watu ambao walizungumza zaidi kuhusiana na hiko kitabia cha Ali Kiba ni kipindi kile ambapo ile issue ya Esha Buheti pamoja na Shilole, Esha alivyolalamika kwamba mimi hujaniposti sijui nini nini nini, unaona. Mange Kimambi alifunguka pale akasema jamani, Ali Kiba mumuone hivyo hivyo. Yani mumuone hivyo hivyo, ni mtu ambaye huyo kuthamini wale ambao wanamthamini kitu kigumu sana kwake. Yani hivyo. Sasa watu wengi pia wamelichukulia lile na kuliweka hapa kuonesha kwamba hata ufanye nini kwa Ali Kiba, yeye ni mtu ambaye always, yani hivyo, yani si mtu wa kujibu ama ku appreciate kile kitu ambacho amefanyiwa na mtu fulani ambaye anaonyesha kumthamini, unaona. Sasa kupitia caption hiyo ya Wema Sepetu aliandika, I hope ain't too late. You know how much I adore you, bichwa wangu. Happy birthday to you, king. Live long. We still need you around. Have a blast, my G. Akamtagi pale Ali Kiba, amemtagi mara 4 na kuweka kiemoji cha Hivyo vikofia. Watu jamani, hii caption wanatamani hata kuiona kwa Diamond. Yaani mara papo siku hiyo Wema Sepetu amemwish Diamond kwa matashtiti kama haya kwenye birthday yake. Mwezi wa 10 tarehe 2 birthday Diamond ilipita kimya. Max zake hao walikuwa kimya kweli kweli. Leo hii Wema Sepetu anapeleka caption kama hii kwenda kwa Ali Kiba. Lakini inaonyesha ni design fulani hivi namna ambavyo yuko huru. Light kama angekuwa kwenye mahusiano na Diamond, sidhani kama angeweza kushow love kwenda kwa Ali Kiba, kwa sababu tayari ukiwa kule uko kifungoni, kuonyesha support kwa watu wengine wa nje umwache mwenzio inakuwa ni vitu viwili tofauti. Au hata kama unamsupport yeye, lakini unaona kabisa hapa kwa Ali Kiba na kwa yule Diamond kuna competition kubwa. Kwa hiyo amefanya hivi, na unafahamu pia ni watu wale ambao walikuwa wanauliza kwamba kwani Ali Kiba na Wema Sepetu wana ukaribu ama wana urafiki. Of course hao watu wana ushikaji wa zamani wa muda mrefu kidogo. Na hata kwenye Cookies Wema Sepetu kuna siku alimwalikaga Ali Kiba. Kwa hiyo ni watu ambao ni marafiki, ni washikaji hivyo. Kwa hiyo lakini hii caption yake hapa alivyoandika, you know how much I adore you. Bicho wangu. Unajua maana ya adore? Yani yule una mlove na kumrespect deeply. Yani anampenda na kumheshimu. Ndio maana yani adore ilivyo conclude humo. Ndani yake kuna upendo na ndani yake vile vile kuna heshima. Kwa miongoni mwa watu wanaowapenda na kuheshimu Wema Sepetu, basi na Ali Kiba pia yupo. Akaandika pale, birthday to you king, live long, we still need you around, my big blast, my G. Hii G sijui ina stand for what jamani. Tunajua Ali Kiba inaitwa Ali Kiba. Sasa hii G hapa huenda nao tena wanaitana maji. Hehe, jamani. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini huyo ni Wema Sepetu. Kwenye caption, I mean kwenye comment huku sasa kuna huyu anasema aki comment natembea uchi, yani natembea bila nguo kutoka Ubungo mpaka Kariakoo. Watu wengine pale wakaja wakareply sana tu kwa huyu jamaa aliye comment hapa, kumaanisha kwamba Ali Kiba akicomment kwenye hiyo post ya Wema Sepetu hata kama amejikosha kiasi basi mimi natembea bila nguo kutoka Ubungo mpaka Kariakoo, wakimaanisha kwamba Ali Kiba ni mtu ambaye anaga mzigo wa kuona kwamba ile amethaminiwa na yeye aonyeshe ile yani tuseme ya payback ama ni nini, nizungumze kwa kilugha gani. Na wengine wanasema wewe kujikosha kote huku yani utarajie kujibiwa asubutu, kwa sababu tu mwenyewe Amina amejikosha, wewe ameandika caption ya mahaba mpaka utapenda, mpaka utaisoma tena mara mbili mara tatu, kwa namna ambavyo ameandika na kusema kwamba naona kama ni ulimwengu wake, kwanza kwa kumtunuku tu wale watoto wawili. Ni caption ambayo Amina hakuwahi kuandika kwamba yani ana muappreciate Ali Kiba kiasi, yani tuseme yani hata sielewi nizungumzeje hapa. Anamchukulia kwa staili hiyo. Yani watu wengi sana walishangaa kwa ile caption kwa sababu Amina si mtu wa hivyo. Mara nyingi sana anakuwa na ile ina, yani ile mambo yake ni ya ndani ndani, kama kusupport kama ni nini huwa wanafanya huku wakiwa pamoja, lakini kwenye mitandao huwa wa expose. Lakini kupitia birthday ya mwaka huu hapa ya Ali Kiba, sijui imekuwaje, Ali Kiba anatakiwa mshukuru sana Bi Amina, lakini pale ameenda tu ameweka kwa mke wake, ameweka alama ya kopa tu tap, yani kopa tu kamaliza. Tunasema ikiwa mke wake tu amemwekea kopa, wewe ni nani kwa mfano mpaka ujibe? Ndio maana hapa anasema akicomment natembea hapa mimi bila nguo kutoka hapa hadi Morocco. Sasa kuna replies nyingi sana. Mwingine alisema hapa na kuunga mkono aisee. Huyu hapa anasema zoezi nitaliongoza mimi. Mwingine akasema mnipitie na mimi wa Kulungwi. Huyu hapa anasema mimi nipo tayari na wasubiri. Jamani, kwa watu wengi tayari wameshamuona Ali Kiba ni mtu wa hivyo. Huyu hapa anasema mimi naona tuanzie Mbezi mwisho mpaka Posta. Mwingine akasema ungemtagi mara moja kwani hataona ukimtagi mara moja, kwa sababu pale Wema Sepetu amemtagi kama mara 4 hivi. Kwa anasema kwani ungemtagi mara moja tu kwani asingeona. Mwingine akaja akacomment anasema kwamba jamaa anajua kuringa bwana. Kondo hivyo. Comment ni nyingi sana hapa, watu wanasema hivyo. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema huyu kaka anakera kweli. Mtu unajitutumua alafu alivyo na madharau, ana comment kakopa kamoja tu. Mwingine akasema si shauri yake na roho yake ya kichawi. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba anavimba utasema anananilia moto jamani. Mwingine akasema sio hana muda, tatizo ni muda wa kunata sana huyo jamaa. Kwa watu wanamtafsiri Ali Kiba kama ni mtu ambaye ananata, yani hivyo. Huyu hapa anasema we hili jamaa da kweli mfalme. Mwingine anasema yani navyo. Mwingine anasema ukimtagi mara moja, hii nimeshaisoma. Kondo hivyo bana.
Ni sawa amefanya kwa upendo kabisa, kwa mapenzi yake kwa Ali Kiba, lakini ndio hivyo watu wanasema ni kama umejitutumua, alafu Ali Kiba mwisho wa siku hata comment hapo na aki comment, basi sisi tutafanya maamuzi magumu, sababu anajua kabisa kwamba hawezi akafanya hiko kitu. Lakini the way love aliyoishow Wema Sepetu kwenda kwa Ali Kiba, wewe unaizungumziaje? My blast G sijui hapo amemuita, na vile vile akamwambia anamwadore sana, ni mtu ambaye anamcherisha na anampenda na mrespect sana na kadhalika. Mpaka Wema Sepetu kweli kuweka picha ya mtu hapo na kuandika haya, jua kwamba huyo mtu anamthamini na kumpenda kweli kweli. Kwa miongoni mwa watu ambao Wema Sepetu anawa respect sana, anawapenda na kuwathamini, basi Ali Kiba amebahatika kuwa katika hiyo list. Unazungumziaje hilo? Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.